2005 ndio mwaka niliokuja Dar es Salaam hapa pale Kimara Bucha, nikawa houseboy. Mchungaji mmoja akaenda Kigoma akahubiri Injili sehemu moja inaitwa Manyofu. Binti moja akaokoka, vidole vimeliwa na funza, mweusi kama spika ya bezi, mfupi kama redio, ameokoka tu pa, anaitwa Jenifer. Ngoja nikushuhudie ushuhuda. Nilikwambia angalia kwenye YouTube yangu, umeuangalia? Akasema hivi, naomba unipeleke nikafanye kazi ndani Dar es Salaam. Sasa alikuwa mua. Akaja tukakaa nyumba moja, mimi house boy, yeye house girl, wote cha kutumaini hatuna. Pale kanisani wote tulikuwa sisi wa mwisho, tulikuwa wa mwisho. Hili jina linageuza mikia kwa vichwa. Huo ndio utamu wa jina la Yesu Kristo. Tukakaa kanisani, ibada ikiisha, mtu akikufuata kukuambia Bwana asifiwe, unamwangalia amemaanisha au ananitia moyo. Maisha magumu, tunafanana wote. Mimi kwa mwezi 8,000 kila siku. Kalikuwa na adabu, kana miezi miwili kameokoka. Hili jina ukilipata, hata kama leo kesho laweza fanya maajabu. Aya, kila siku akiamka shikamo kaka yangu, Bwana Yesu asifiwe. Kaka, mimi na yeye hali mbaya. Jenifer we, siku moja kwenye hiyo nyumba wakamkwaza, walikuwa wanakunywa chai, wakamwambia unakunywa chai ya maziwa au ya rangi? Akasema nakunywa ya maziwa. Wakamtania, unachagua siku hizi, kwenu Kigoma kuna ng'ombe. Alafu uzuri mimi na Jenifer ilikuwa tukimaliza kufanya kazi za ndani, yeye akimaliza kuosha vyombo na kupika, tunakutana kanisani tunaomba kutwa nzima. Nikaona mimi Jenifer anakuja analia, afa na Biblia. Kaka yangu Musa, kaka Musa uko wapi? Niko hapa. Nisomee hili andiko pilizi. Amefungua Samueli wa pili panaposema Mungu umuinua mnyonge, umtoa mavumbini, umketisha na wakuu. Nikamsomea, akaniambia, samahani kaka yangu, kama kweli ile andiko linafanya kazi, huyu Mungu anayeinua wanyonge, tumwambie mimi nawe hatuinue, sisi tu wanyonge. Nimetukanwa leo, nimesimangwa. Nikasema ila kweli kama Mungu anainuaga wanyonge, wanyonge gani? Sisi. Pale pale tukapatana kuomba siku 7 kavu. Tulipiga siku 7. Hapo ndipo niligundua wanawake wana nguvu. Kwa njaa mwanaume anakufa kwanza, sio mwanamke. Mimi siku ya 5 siongei. Jenifer yuko tu, alikuwa anapenda tenzi moja inaitwa Lisifiwe kaburi la Bwana, usifiwe msalaba. Kila siku. Siku ya 6 Jenifer, siku ya 6 anaosha vyombo, anapikia watu. Mimi ukiniambia tu Bwana asifiwe, sijibu. Tukamaliza maombi ya siku 7. Siku moja wiki iliyofuata tuko tunasoma tunaimba tenzi, tuanze maombi. Tukaona watu wawili hawa hapa, mke na mume. Samani jamani, mama kaongea, mchungaji yuko wapi? Mimi nikadaki hayupo. Nina mgonjwa mume wangu ana TB. Nikamwambia hayupo. Alafu nimechoka. Jenifer kadakia, hata sisi tunawaombea Mungu anawaponya. Hata mimi sitaki shida. Jenifer, shida za nini? Kaka Musa uko wapi? Njoo tuwaombe. Kwa kweli mimi niliweka mikono tu hivi. Yeye yuko tu, katika jina la Yesu. Tebe toka kama ilivyoandikwa, huyo Yesu anaponya. Kumbe Bwana kinaingia. Baada ya wiki 2 hawa hapa wamebadilika, baba amebadilika. Wakatukuta vile vile.
Mimi nikawasahau. Niwaona wapi hawa? Akasema hivi, mnatukumbuka? Jenifer, tuliwaombeaga. Jamani, tumekuja kumshukuru Mungu. Mume wangu aliponywa TB mlipomuombea. Mimi nikainua kichwa. Nikanyanyua kichwa, alikuwa amelala kwenye benchi. Nikakaa. Sasa tuna shukrani hapa. Tuna bahasha hapa. Tumpe nani? Mimi nikaangalia huku na huku, lete hapa. Weka ndani. Sasa mimi nataka waondoke, tugawane hiyo hela. Jenifer amewakalisha. Eti tuwape maandiko ya kujisomea. Maandiko ya nini? Wote wameshaponywa. Kaka yangu Musa, lile andiko linasema kwamba Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Ni msitari gani eti? Jenifer, acha watu waende. Tugawane hela. Akawashikilia we, tuwasindikize. Yaani aliniuzi. Tukawatoa tukarudi. Kufungua 40,000. Chukua 20, mimi 20. Siku ile maombi yalifia pale, tukasambaa. Mimi ile hela nilikula kitimoto na mandazi yote siku moja. Alafu nikarudi saa 5 nyumbani. Yaani shilingi 20 saa 5, laki si wiki. Nikafika akanishtukia. Kaka Musa, ile hela iko wapi? Mimi nimetoa fungu la 10, nikanunua blouse, nikanunua na gauni. Mimi niko tu, nibaki 1000 tu. Tukaendelea kuombeana. Kila siku tukawa tunapeana mahitaji. Wiki nzima tunamwombea mtu huyu kwa uaminifu. Wiki iliyofuata ya kwake Jenifer akaja na hitaji. Kaka Musa, ilikuwa mwezi wa 10. Leo nina hitaji si pesho. Nikamwambia lete, Yesu anaweza. Hitaji gani? Nataka Tomosehe Bwana. Ehe. Kwa kweli nimechoka kukaa peke yangu. Nataka nipate mwenzangu. Mimi nikafikiri mwenzake labda wa kufanya biashara za mboga za majani. Kumbe anamaanisha mume. Alivyoniambia mume, ha? Jenifer, uko serious? Mimi tu sikutaki, mimi tu. Mimi tu tuko choka mbaya, sikutaki. Alafu nikimwangalia pale kanisani kuna mabinti ambao wana sifa zote, wamepiga nywele, jicho moja limefunika zingine lingine alioni. Alafu yeye amenyoa kwa mkasi. Ilikuwa ikifika Jumamosi, wadada wanaenda saluni. Yeye hela ya saluni hana, ila bahati nzuri kwenye begi langu kulikuwa na mkasi. Saa 9 nakaa kwenye marubaini na mnyoa kwa mkasi. Na hamna vya kuchonga, hakuna. Kichwa kina duara hivi, eti anataka mchumba da. Nilivyomwangalia hivi, Jenifer unamaanisha? Maana imeandikwa msimjaribu Bwana Mungu. Nikaona nisimvunje moyo, nimuombee tu yaishe. Nikamwambia piga magoti. Akapiga magoti. Nikasema Baba, kama ilivyoandikwa naachilia mwakani majira kama haya. Moyoni yeye yuko tu namshukuru Mungu kwa kweli. Rai, pokea moyoni, jidanganye. Ninapokea kwa imani. Wewe. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Ukweli kabisa yeye anaomba kwa machozi, analia machozi. Mimi nacheka machozi. Niliposema amina, nikaenda chooni kwenda kucheka. Nilicheka. Nilicheka. Mungu anataka uanze na aibu, uishie na utukufu. Hali ulionayo usiogope, tuna jina la Yesu aliye hai. Baada ya kurudi, mbavu sina. Yuko tu, asante Yesu. Maana ulimuumba Adamu na Hawa. Niko moyoni, sio kwa wewe sasa. Wakuonavyo watu sivyo Mungu akuonavyo. Tukaenda, tukaenda, zamu ikifika akaniambia, mimi kwa kweli sitaki uniombee hitaji lolote. Kila wiki kama ni wiki ni zamu yangu, tunamkumbusha Mungu.
Ikifika zamu yake, mimi kuomba napata shida. Nikimwangalia hana sifa. Mwezi wa 10, 11, 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sikio la Bwana sio zito. Lililomsikia Hana pale Shilo akapata Samueli, likamsikia Jenifer. Kijana mmoja alikuwa mshirika pale, alienda kusoma nje, amemaliza, amepata kazi kubwa, anataka aoe, kamuona Jenifer. Kamchumbia. Alipomchumbia, mchungaji alipoambiwa akasema, nakupa wiki mbili, naona halijakaa sawa, hebu jipeleleze, huyu binti Kiingereza hajui, kupika hajui, au sio type yako. Akaambiwa na baba, mimi nimeshampenda huyu. Usiwe na haraka, nakupa angalau siku ngapi ujiulize kwanza. Wazee waliposikia walikataa, kila mtu alikataa, mimi nilikataa, aliyekubali ni huyu tu, Yesu tu. Kijana akaambiwa hivi, kama ni hivyo nenda kwao Kigoma katoe mahali nje niwafungie ndoa, shauri yako. Jenifer akaniambia, kaka yangu Mungu ametenda. Nikabaki amen, siamini. Jumamosi wakachukuliwa wamama kama watatu, wakaomba na kijana, naomba mnisindikize, naenda kumfanyia shopping Jenifer Mlimani City. Alizoea kuvaa nguo za kilungule na kimalasuka. Aliporudi nikamsahau. Amevaa wigi la maana, nguo za mimi kama za size kaka yangu, umenisahau kweli. Kumbe hakuna mtu mbaya ila matatizo. Jumapili siku ya kutangaza. Kwanza Jumapili akaaga, akapewa maiki. Jamani, katibu wa kanisa, wale ambao mnasafiri muje muage. Nikasikia viatu ka ka, nani huyu? Akapewa maiki. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Asifiwe sana Mwokozi. Amina. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kesho nasafiri wapendwa. Nahitaji maombi yenu. Naenda kutolewa mahali Kigoma. Mimi amen. Muniombe sana. Maana ndege inaondoka saa 5. Ayayayay. Aliposema ndege, Yesu anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Anafanya mambo ambayo serikali ya jamhuri haiwezi kufanya. Anafanya mambo ambayo serikali ya Ufaransa haiwezi kufanya. Aliposema ndege, mimi nikajinyosha pale pale. Aya. Ibada ilipoisha, mchungaji akawaruhusu watu waondoke. Hawakuondoka, walikaa makundi makundi, wote wanaongelea ajenda hii. Likatimia andiko, nitatenda jambo, masikio akisikia yatawasha. Nami natangaza jioni ya leo, Bwana atende jambo, masikio ya watu yatawasha. Mimi amani sina. Baada ya ibada nikaanzisha mgomo, nikawafuata vijana kama watano. Huyu muongo anakwenda kwa treni, huyu anakwenda kwa treni. Kijana mmoja anaitwa Alama. Mimi nimefanya kazi airport, twendeni. Najua abiria wanapokaa abiria, tukaone uongo wake. Saa 2 tukatangulia airport. Ipo siku maadui watakusindikiza airport katika jina la Yesu. Nasema ipo siku na saa inakuja, adui zako watakusindikiza airport. Huh! Yuko wapi? Saa 3:30 taxi hapa. Jenifer akashuka, anavuta begi. Akatuona, wapendwa, mama anasendekeza. Aya.
Ilibidi kila mtu ainame hivi, unatafakari. Ilikuwa ukiinama ukitafakari, ukimaliza huwagi, unaondoka. Mimi ndio nilikuwa wa mwisho. Nakuja kuinua kichwa, wenzangu wote hawapo. Nikatimia andiko, watakuja kwa njia moja, watasambaa kwa njia saba. Jenifer alipoenda, aliporudi, harusi ilifungwa siku ya Jumamosi, maandali ya nani? Maana harusi ilifungwa Jumapili. Jumamosi akaniita, kaka yangu njoo. Chukua hii 10,000. Kanunue shati la kwenye ukumbi. Nikaenda Manzese nikachukua shati kama la Brother K. Kubwa. La 3,000. Tukaenda, harusi ikafungwa, wazazi wake walikuwepo, hata Kiswahili hawajui, wanaongea Kiha tu. Huyu ndio Yesu anayetenda kwenye familia ambazo zimezalauliwa, kwenye familia ambazo ni nyonge. Yesu akiingilia kati unapata heshima. Umekataa kuokoka na maisha magumu. Nilikwambia jana, mume uliye naye mtambo, kila kitu wewe, mavazi wewe, chakula wewe. Huyo sio mume, ni sanduku la maoni. Unajua nini maana ya sanduku? Sanduku maana yake lenyewe waga halitoi maoni. Wewe ni kuweka tu. Ni kuweka tu. Hela ya saluni nimekuelewa. Watoto wa shule nimekuelewa. Kodi ya nyumba nimekuelewa. Hiyo ni sanduku. Njoo kwa Yesu. Tukaenda ukumbini jioni. Ukumbi ulikuwa Mbezi Beach. Ikafika saa ya kutambulisha wazazi. Jenifer kapewa mic atambulishe hata wazazi, lakini bila kusahau kaka yangu kipenzi Mosa Sheka. Nikawapungia tu mkono, nasubiri chakula, mengine hayanihusu, chakula. Baadaye MC akasema sasa ni zamu ya chakula, wataanza maharusi, wachungaji, ndugu. Mimi kwa ndugu wa kwanza. Hapa ndipo nilikuta hotpot zimeanzia kule hadi huko. Kwa mara ya kwanza sijawahi kuona. Kumbe inatakiwa upakue kidogo kidogo, udonoe kufika huku ujaze. Mimi sijui hotpot ya kwanza wali mweupe fulu. Mungu anahakikisha adui zako wataishia hotpot moja. Wali wa nyama, yani ndizi, kulikuwa na ndizi, samaki, nini, sikukuokanga, sikuchukua. Nimejaza kwenye wali mweupe na mchuzi wa ng'ombe. Alafu zile wali, zile sahani zile za plastic, zile za temporary, nikajaza mchuzi, nikatepeta, nikashindwa kubeba, nikakaa, nikalia pale pale. Mungu, adhabu ya Mungu. Baada ya kula, mimi wiki iliyofuata nikaambiwa niende Moshi nikalinde nyumba. Nimekaa miaka miwili. Narudi, Jenifer kaomba namba yangu. Nilipata simu ya kwanza Siemens. Kama mnazikumbuka Siemens. Zilikuwa zinakula charge. Nikasikia tu hii namba ya Tigo ya nani? Nikapokea, hello. Hello, shikamo kaka. We nani? Ah, sorry, me Jen. Jen yupi? Umekosea namba. Jen uko wapi? Oh, niko Mikocheni. Jen yupi? Jen mdogo wako. Sinaga ndugu da. Nikakata, akapiga. Mimi Jen ulioniombea nikaolewa na fulani. Angekuwa Jen ambaye namfahamu, angesema shikamo kaka yangu. Kumbe ukila vizuri lafuzi ya kilugha inakufa. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Hebu sema Yesu anaweza. Sema Yesu anabariki. Ni zamu yako katika jina la Yesu. Baadaye akaniambia kaka, Nimeambiwa umerudi Moshi. Ndio. Uko wapi nje nikusalimie? Nikamwambia niko Gongo la Mboto. Sehemu gani? Nikamwelekeza. Oh, Jumamosi nitakuja. Huyu Jenifer gani mwenye Kiswahili kama cha Wema Sepetu? Jumamosi aliponielekeza nikae, nikakaa. Kila boda boda ambaye imempakia mwanamke naipiga mkono nikijua ni yeye. Kila boda boda naipiga mkono, zinapita tu. Kulikuwa na kamvua mvua. Baadaye huyu mwana mtu apokee simu. Ah, mimi naondoka. Amenidanganya huyu. Kugeuka nyuma, naona Prado new model. Alafu nyuma kuna pikipiki nyuma ya Prado. Nikamfananisha, Jenifer yule kule nyuma ya Prado, nyuma ya gari. Gari mpya new model Prado kama V8. Nikaipisha ipite iende, niipige mkono boda boda. Ile Prado imefika kwangu ikafunga breki. Nikaona kioo kinashushwa. Nikaona mtu, wow, jamani kaka, kumwangalia Jenifer anaendesha mwenyewe. He! Anaendesha Prado. Niligeuka upande nikalia machozi, Mungu natubu dhambi zangu. Nilimwombea kwa unafiki sawa, ila Mungu nisamee. Nikalia machozi. Kaka usilie jamaa, hata mimi nimekumisi. Yeye nafikiri analia nimemmisi, mimi nalia matatizo. Nikaona akashuka. Aliposhuka nywele paka mgongoni. Nikajiuliza, huyu ndiye alikuwa anamnyoa huyu? Nywele paka mgongoni. Jamani kaka wao jamani, akatabasamu Jenifer. Akani wao, alivyo ni wao, ile perfume kwenye shati imekaa miezi hii. Hebu mpe Yesu makofi. Wa! Unaweza Bwana wa mabwana. Amani sina. Mungu aitubariki, tuna mtoto mmoja anaitwa Boaz kakiume.
Hallelujah, hallelujah.
Nikamuona akapigiwa simu. Kipindi kile ilikuwa hamna touch, hizi zilikuwa BlackBerry. Nikaona akapokea, hello. No, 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 I'm here Gongo la Mboto. Huyu jini Jenifer. Kanigeuka. Kaka Musa za siku. Huko anacheka tu, jamani maombi yanalipa. Mimi bado nimechoka. Nikamwona akasema my God, my God. Nini? My God. Akashika kichwa. Nimesahau kupita benki kaka. Nimesahau kupita benki. Ningekuachia chochote nisamee tu. Akachukua mkoba. Amesahau benki, kanipa laki. Kasahau kupita benki. Huu shuhuda ni mrefu kama tamthilia. Kesho naumalizia humo. Wah! Mchungaji, askofu, lile kanisa pale Kimara, siku hizi mchungaji akitangaza wiki ijayo Musa atakuwepo au Jenifer, wanakodi viti. Tulikuwa wa mwisho, leo ni wa kwanza. Leo akitangaza hivi tutakuwepo na Musa Sheka au atakuwepo Jenifer. Mkutano mwakani nikija hapa nitamuita Jenifer aje hapa. Nilikuwa nahubiri Tabata. Tabata. Kuna hoteli moja pale Tabata shule pale Bima. Inaitwa si Green nini? Nilikuwa pale. Wapo Radio, nilikuwa nahubiri Wapo Radio kasikia. Mwaka 2019 kanipigia simu. Kaka, nimesikia uko jijini eh. Uko da eh. Uko hoteli gani nikusalimie? Nikamwonyesha. Kanipigia simu. Ndio naingia getini hapa. Niko gorofani. Nashuka hivi, Jenifer anashuka kwenye V8. Anashuka kwenye V8. Hili jina sio la kawaida. Jina la Yesu Kristo linameza majina yote, linameza umasikini, linameza huzuni zote kama Yebesi.
Wanasemaga duniani kuna maajabu 7, yako 9.